Naam, habari gani na nikukaribisha katika Mshikemshike Viwanjani usiku huu utakopo nami Captain Michael Malone nikikuletea habari za kimichezo zilizojiri katika meza yetu. Na moja kwa moja tuanze habari zetu za kimichezo huko Mwanza. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekitaka Chama cha Mapinduzi CCM kuboresha viwanja vya michezo inavyomiliki na viende sambamba vitumike au kuleta chachu ya kuibua na kuendeleza vipaji kwa wachezaji wa Kitanzania. Agizo hilo amelitoa mkoani Mwanza wakati akizungumza na vijana ambao pamoja na mambo mengine amesema hatua hiyo iende sambamba na uanzishwaji wa vituo vya michezo ili kupunguza changamoto ya ajira kwa vijana na vipaji.
Kwa kuanzia mwezi Disemba mwaka huu 2021, wasanii wataanza kulipwa mirahaba yao kutokana na kazi zinazotumiwa kwenye runinga, redio au mitandaoni. Vile vile tumeanzisha mfuko wa maendeleo ya michezo ili kuziandaa na kuzisaidia timu zetu za taifa. Na kama mlivyosikia waziri amesema hapa, kwenye mwaka ujao wa fedha tumefuta vati ya nyasi au nyasi bandia ili kuboresha viwanja vyetu vya michezo. Na hapa nizungumze na chama changu, Chama cha Mapinduzi. Viwanja vingi hivi vinamilikiwa na Chama cha Mapinduzi, lakini hali yake hairidhishi. Sasa fursa imetoka, niombe sana viwanja vitengenezwe, viwekwe nyasi bandia ili vijana wetu watumie viwanja hivyo na wajiendeleze kimichezo, lakini walipe thamani ya ile pesa wanayoitoa kutumia viwanja hivyo. Hivyo basi, namtaka naibu katibu mkuu ambaye ndio yuko hapa kuandaa programu ya kuviboresha viwanja hivyo, na kama hamna uwezo tafuteni wawekezaji muingie nao kurekebisha kazi hiyo.
Wabunge wameishauri serikali kurekebisha baadhi ya mambo katika msamaha wa kodi kwenye nyasi bandia ili kuruhusu mikoa yote kuwa na haki ya kupata msamaha badala ya kulenga mikoa ambayo ni majiji pekee. Ushauri huo wameutoa wakati wakichangia bajeti kuu ya serikali, huku akisema ni vyema Baraza la Michezo BMT kukabidhiwa jukumu hilo kusimamia suala hilo.
Kwenye nyasi bandia. Ni jambo jema ambalo linaenda kuchochea sekta ya michezo Tanzania, lakini napingana na nyie kuweka kwamba ni kwa majiji tu. Naomba sana muondoe, muweke kwa yoyote atakayetaka kujenga viwanja kwa standard ya kuweka nyasi bandia, basi aweze kupata huo msamaha wa kuingiza nyasi bandia. Kwa mfano mkoa wa Mara tuna kiwanja cha Karume pale Musoma mjini. Pale sio jiji, lakini kile kiwanja kinatumika kwenye ligi kuu. Tukitaka kukiendeleza kuweka nyasi bandia tutashindwa, maana mtataka tulipie kodi. Wakati Dar es Salaam na hizo halmashauri za majiji ambazo nimesema zina vipato vizuri, wenyewe mnawapa msamaha. Hii naomba kwanza muitumie vizuri. Shinyanga pia inatumika na kwingineko ambapo sio majiji. Kwa hiyo muache wazi, iwe manispaa, iwe mji, iwe jiji, watakao kuwa tayari kujiendeleza kuweka nyasi bandia basi wapate msamaha wa kodi.
Kwa mfano tukisema kwenye mwaka wa fedha ulioisha ni mikoa ni wangapi walioingizia pesa kwa kulipa kodi kwa kuleta nyasi bandia, na unatarajia utakapofuta sasa hiyo msamaha mikoa mingine utakuwa umeingia hasara kiasi gani? Mimi nikiangalia mikoa ambayo ni miwili na walioweka nyasi bandia ni wale wale, na inawezekana kuna mwaka mzima utaisha hakuna nyasi bandia. Kwa hiyo unachokifanya mheshimiwa ni kuifanya nchi nzima iwe na mwamko wa michezo kuliko mikoa ambayo tayari inaendelea.
Viwanja vya michezo kuondolewa zile tozo za zile nyasi bandia. Kwa kweli ni jambo zuri sana. Alizungumza juzi ndugu yangu Bwana Sanga kwa maelezo marefu sana, na mimi sitaki kurudia huko, lakini kwa kweli ni jambo la kupongezwa na tunaishukuru sana serikali yetu.
Timu ya Namungo FC kwa mara ya kwanza leo imepata sare katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma baada ya kutoka sare na Biashara United katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Baada ya mchezo huo uliokuwa nguvu zaidi, makocha timu zote mbili walipata nafasi ya kuongea, huku kocha wa Biashara United akilalamikia nguvu zaidi zilizokuwa zikitumika katika mchezo huo.
Game imekuwa sawa, lakini tumepatikana katika lapses ndogo. Kumekuwa na concentration kidogo imekuwa chini dakika za kwanza. Ukiangalia bao tumefungwa dakika ya pili, imekuwa ni kwa sababu ya concentration, lakini tushukuru Mwenyezi Mungu tumerecover very fast na kijana mdogo Dennis aka equalize. So from there mpira umekuwa 50-50.
Imekuwa 50-50 battle, but ningependa sana kuomba tucheze mpira, tucheze mpira.
Kwanza nishukuru tumemaliza mechi salama. Nafikiri ilikuwa mechi ngumu, na ilikuwa fiziki sana, sio? Lakini nafikiri ilikuwa lazima tuende na hali halisi ilivyo. So tumejaribu kumanage game in 10 15 minutes za mwanzo, tunacheza vizuri, tumescore goal. Bahati mbaya hatukuweza kuzuia ile goli. Biashara ni timu nzuri kwa good determination, lakini tulikuwa tunajaribu kuzuia ile hali halisi. So mimi nafikiri kwa game ilivyokuwa ni fair play. Mimi nafikiri tuna muda wa kupambana, turudi kwenye pitch, tuna mechi ngumu inayofuata sasa hivi. Nafikiri tutajaribu kurekebisha kile ambacho kimeonekana hapa ili tuweze kuwa bora na tuweze kupata matokeo katika mechi inayofuata.
Tukiwa bado katika ligi kuu soka Tanzania bara Tanzania, timu ya JKT Tanzania imejipanga kufanya vizuri katika mchezo wa kesho wa ligi kuu soka Tanzania bara utakaochezwa dhidi ya Ihefu FC, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Jamhuri jijini Dodoma. Tupate taarifa zaidi juu ya hiyo.
Kikosi cha maafande ya JKT Tanzania kikiendelea na mazoezi yake ya mwisho mwisho kujiwinda dhidi ya Ihefu Sports Club, ikiwa ni miongoni mwa michezo yao minne ya mwisho, huku wakiomba dua washinde yote ili kuepuka kushuka daraja. Kocha Baresi anakiri yamkini si shwari na matokeo ya ushindi ni lazima kwao, wakianza na mchezo dhidi ya Ihefu utakaopigwa Jumatano.
Mechi yetu ya mechi ya kesho kutwa itakuwa ni mechi ngumu, mechi ambayo kila timu inahitaji pointi tatu, na pointi tatu hizi kwetu sisi ni muhimu na kwa wenzetu ni muhimu, lakini kila timu inafanya maandalizi. Nadhani kama unavyoona kila timu itaingia na game plan yake. Kwa hiyo sisi kama sisi tunaandaa game plan yetu ambayo inaweza kutusaidia kupata matokeo.
Kocha huyu anabainisha kikosi chake kipo timamu na kila mchezaji yupo katika morali ya juu kupigania timu ijinusuru kushuka daraja.
Kikosi kiko vizuri, wachezaji wote wako vizuri, wachezaji wana morale kubwa, nadhani wanajua umuhimu wa mechi. Na vile vile wanajua timu yao haiko maeneo salama, kwa hivyo wao ndio sasa hivi waliobakia ni waokozi wa timu. Kwa nadhani kila siku zikenda morale inazidi kuongezeka, na imani baada ya muda uliobakia ni mfupi, lakini kuna kitu ambacho tutakipata katika muda huu.
Hakusita kueleza ubora wa Ihefu Sports Club ambayo katika michezo yake ya hivi karibuni imeonekana kufufuka na kupata matokeo.
Wametoka katika matokeo mazuri katika mechi ambazo zimepita, kwa hivyo kwa sasa wanataka kuendeleza mwendelezo wao na sisi tunataka kuendeleza mwendelezo wetu. Sana sisi tumetoka katika matokeo sio mabaya sana, pamoja na kupoteza mchezo wa Yanga, lakini huko nyuma tumetoka katika michezo mizuri tu ambayo tumepata alama 6. Kwa hiyo nadhani kesho itakuwa ni kitu ambacho ni kukua kucheza nao zaidi kwa tahadhari na tuwaheshimu zaidi, kwa sababu ni timu ambayo nao ina wachezaji wa kuweza kuamua matokeo.
Kwa upande wa timu ya Ihefu FC, kocha Zuberi Katwila amekiri kuwa mchezo huo utakuwa mgumu, lakini ni muhimu kwao kushinda ili waweze kujitengenezea nafasi ya kubaki ligi kuu msimu ujao. George Mbara ana taarifa zaidi.
Mazoezi ya mwisho ya kikosi cha Ihefu Sports Club yanafanyika saa 8 kabla ya mchezo wao dhidi ya maafande wa JKT Tanzania, ambapo kocha Katwila anaeleza mchezo wenyewe utakavyokuwa.
Kikubwa nafasi tuliopo haijalishi, kikubwa ni jinsi gani ya kucheza katika hii mechi na mechi nyingine zilizobaki, kuangalia jinsi gani ya kupata matokeo. Kwa maana ukiangalia nafasi ya timu iliyopo unaocheza nayo inaweza kukunyima nafasi ya kupata matokeo, lakini timu zote katika ligi zinatafuta matokeo na ikiwemo JKT, na sisi tumekuja kucheza mechi ya away, tunajua mechi itakuwa ngumu, lakini tumekuja kutafuta matokeo.
Katwila anasema nidhamu ndiyo ambayo itasaidia kikosi chake kupata alama 3 katika mchezo huo.
Hapa tumekuja kukamilisha mchezo na tushajiandaa michezo yote minne ukiwemo huu wa kesho. Kwa hiyo mchezo unataka nidhamu kubwa na nidhamu ambayo kuwa ya mchezo kusema kweli, ndani na nje ya uwanja mpaka kwenye kambi. Kama hakutakuwa na nidhamu inaweza kutufanya tusiwe serious katika kutafuta zile pointi muhimu ambazo kwa tunazihitaji kutokana na position tuliyopo.
Jambo jema kwa kocha Katwila ni kwamba kikosi chake hakina majeruhi, hali inayompa wakati mgumu wa kupanga kikosi.
Kikosi kiko kamili kama unavyoona, tumekuja na wachezaji wote takribani wote, na wale ambao kuwa wametoka kwenye majeraha nafikiri wote wana maendeleo mazuri. Kama ulivyoangalia mazoezi, wote tumefanya mazoezi, hakuna mtu ambaye kuwa hajafanya mazoezi. Sasa ni kitu kizuri na inanipa mimi changamoto ya kuweza kuchagua kikosi kitakaweza kuwakilisha Ihefu.
George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Asante George Mbara. Mchezo mwingine wa ligi kuu soka Tanzania bara unatarajiwa kupigwa kesho katika dimba la Kaitaba mkoani Kagera. Wenyeji Kagera Sugar watacheza dhidi ya Tanzania Prison. Mwenzetu Nicholas Ngaiza anakuja na taarifa ifuatayo.
Leo yalikuwa maandalizi ya mwisho yanayovikutanisha vikosi hivi vikiwa katika nafasi tofauti kwenye msimamo wa ligi, ambapo Kagera Sukari inatakiwa kutumia nafasi ya kuchezea nyumbani ili kuona kama itajikwamua kushuka daraja au kutocheza playoff.
Mazoezi yangu yalikuwa ni ya mwisho leo na kila kitu nasema kiko vizuri. Kila nitasema ni majeruhi kidogo, wachezaji wamekuwa na majeruhi. Nilikuwa na namba karibu kubwa wachezaji kama 7 hivi, na naweza sema kuwa wawili watatu wameanza mazoezi mepesi. Nitawakosa baadhi ya wachezaji wawili watatu wengine ambapo watakuwa bado na majeruhi, lakini all in all nitasema kuwa wote wako sawa na tuko ready kwa hiyo mechi ya kesho kutwa, ambapo unajua mechi ngumu. Tuko nyumbani tunacheza na wenzetu, wamecheza juzi, wamepata sare na Namungo mechi yao ya mwisho. Najua itakuwa mechi ngumu, ila nitasema kuwa kitu kinanipa advantage, nacheza nyumbani na kuna mwendelezo ambao wachezaji wameweka ile rekodi saizi kuanzia nije tumepata mechi mbili kwa mpigo, nitasema za magoli matatu matatu. So nasema kuwa ikiwa ataweza beba kilo na kifanya kwa mazoezi, wakipelekwa hiyo mechi, sina uoga wote kuchukua pointi 3.
Magereza Tanzania waliwasili Bukoba siku 5 zilizopita. Leo wamefanya mazoezi mepesi hasa ya viungo kujipima na utayari wao wa kesho.
Hali ya hewa ni rafiki tulipotoka, kwa sababu tulikuwa tunategemea labda kutakuwa kuna baridi sana, lakini tumekuta hali ya hewa sio ya baridi. Kwa hiyo naamini kabisa wachezaji wote tulikuja nao katika afya njema na katika mazoezi wamefanya vizuri. Kwa hiyo naamini tunacheza na timu bora, timu mwenyeji, timu Kagera Sugar ambao tutacheza katika uwanja wao wa Kaitaba ambao leo tunaufanyia mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya kesho katika mchezo wetu wa marudiano. Naamini kabisa Kagera ni timu nzuri. Naamini Kagera wanataka kujitahidi kujitoa pale walipo, na sisi tunataka nafasi za juu zile nne bora.
Katika msimamo wa ligi leo, Magereza Tanzania ipo katika nafasi ya 8 ikiwa na alama 41, huku mwenyeji wao Kagera Sukari ikiwa katika nafasi ya 13 na alama 33. Hivyo italazimika kucheza kufa na kupona ili kujinusuru. Nicolaus Makngaiza, Azam Sports, Bukoba.
Taarifa hiyo basi ya Bukoba inatupeleka mapumziko mafupi. Usiondoke hapo ulipo, tutarejea hivi punde. Naam, asante kwa kuendelea kuwa nasi na tunaendelea habari zetu za kimichezo. Tunakushukuru tu ukae hapo ili uweze kujua nini ambacho kinaendelea hapa. Na moja kwa moja tunamwangalia nahodha wa klabu ya Simba John Raphael Bocco amekabidhiwa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Mei baada ya kuchaguliwa na mashabiki wa klabu hiyo kufuatia kufanya vizuri kwenye mechi za ligi kuu. Kinyang'anyiro hicho Bocco ameshindana na wachezaji wenzake Bernard Morrison, Tadeo Lwanga na hivyo kulamba shilingi milioni 1 kama zawadi. Waandaaji wa tuzo hiyo, kampuni ya Emirate Aluminium, wamesema mwishoni mwa msimu huu watatoa tuzo 5 kwa wachezaji mbalimbali wa Simba.
Wachezaji ndio wanaweza kumfanya mchezaji awe bora kwa kipindi husika. Kwa hiyo nawashukuru sana wachezaji wenzangu kwa support wanaonipa. Pia nawashukuru benchi yetu la ufundi kwa maandalizi wanaotupa, pia kiujumla kwa timu nzima kwa wanatuandaa vizuri, na ndio maana tunaweza kufanya vizuri kama timu na pia mchezaji mmoja mmoja. Pia nawashukuru waandaji wa hizi tunzo Emirate Aluminium, wamekuwa ni chachu ya kutuongezea sisi kuweza kupambana na kuweza kupata matokeo mazuri kwa ajili ya timu yetu.
Mwishoni mwa msimu pia tutakuwa kuna tuzo 5 ama 6 ambazo tutazitoa. Nafikiri Chiko atakuja kuongelea zaidi kwenye hilo swala la tuzo 6 hizo. Wao ndo watakuwa wameziandaa, ambapo zitamhusisha golikipa bora wa mwaka, mlinzi bora wa mwaka wa Simba, kiungo bora wa Simba, goli bora la msimu, mshambuliaji bora na mwisho kabisa mchezaji bora wa Simba wa msimu mzima, huyo ambaye ataondoka na milioni 5 kutoka Emirate Aluminium.
Kuelekea nusu fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho la Azam Sports kati ya Biashara United na Yanga inatarajiwa kupigwa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora. Chama cha soka mkoani humo Tarefa kimesema marekebisho ya uwanja yanaendelea dakika za lala salama na kuna uhakika mchezo huo utachezwa kama ulivyopangwa. Juma Kapipi ana taarifa zaidi.
Ikiwa kinaendelea kusimamia marekebisho ya uwanja huo kwa ajili ya nusu fainali ya kombe la shirikisho, kinawatoa hofu mashabiki wa soka Na kwamba mechi hiyo ni muhimu mno kwa mkoa wa Tabora kama ambavyo anaeleza katibu wa Tarefa William Mpangara.
Kwa hiyo hii mechi ni muhimu sana kwetu Tabora, kwanza kiuchumi, lakini pili italeta mwamko wa mpira ambao kidogo ulikuwa umeshuka, kwa sababu watu, unajua, msipokuwa na mkusanyiko wa washabiki wana familia mpira, tayari kuna morali inashuka. Lakini hii mechi imeleta msisimko mkubwa. Kila siku napigiwa na Kaliua, wapi hadi Kahama hadi wapi, wanapiga simu, bwana vipi mechi yetu, mechi yetu. Naambia mechi ipo, msiwe na wasiwasi, na tunawasubiri kwa hamu.
Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Tabora ndio wamiliki wa uwanja huo wa Ali Hassan Mwinyi. Kufanyika kwa mchezo huo utakaozikutanisha Yanga na Biashara United unajenga matumaini makubwa kwao.
Nafarijika sana kwamba uwanja wetu unatumika, kwa sababu kadri uwanja unavyoweza kutumika ndivyo ambazo juhudi za kutafuta namna ya kuendeleza ili ufikie kiwango kinachostahili utafanyika. Kwa hiyo nirejee kuwashukuru sana Azam na TFF kwamba wametupa picha, kwa sababu pale na pale ambapo kwa mfano nyasi zilikuwa zimechakaa sana, lakini tokana na maandalizi ya michezo huu nyasi tayari tumeshaweka, tumepanda nyasi nzuri zinaendelea kustawi.
Nako huko mtaani, mashabiki wa soka upele umefika kwa mkunaji.
Kwanza ukiangalia tu hapa nakunywa maji ya uhai, udhamini tosha kabisa wa Azam Bakhresa. Kwa hiyo hilo ni pongezi moja kubwa sana, nashukuru sana kwa nusu fainali kuchezewa hapa. Kwa hiyo itakuwa ni fursa kubwa sana hata sisi ambao tutafanya biashara ndogo ndogo, sisi wapiga debe wa stendi tutapata abiria kuwasafirisha kwenda mikoa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ni moja ya fursa.
Ujio wa nusu fainali, mimi na imani kabisa Yanga lazima itoboe. Tumeanzia Shinyanga tukampiga 2-0 na huku tumpige 4-0.
Tunapenda sasa kutokana na fainali hii tupate timu yetu sasa ya Super League au timu zetu za Super League ili mechi hizi ziwe zinajirudia mara kwa mara, kwa sababu Tabora hatuna kiwanda. Kwa hiyo uwanja wa Ali Hassan Mwinyi peke yake ni kiwanda cha pesa.
Pamoja na yote, jeshi la polisi mkoa wa Tabora limesema limejipanga vizuri mno, huku likiendelea kuwatoa hofu mashabiki wa soka nchini watakaokuja kushuhudia nusu fainali hiyo ya kombe la shirikisho la Azam.
Waje kutoka mikoa yote ya karibuni na hata ya mbali kwa ajili ya kushuhudia mechi hiyo, wasiwe na wasiwasi. Tabora iko salama, iko salama sana. Zile changamoto za kiuhalifu ambazo mikoa mingine inakumbana nazo, Tabora tulishaanza mchaka mchaka mapema, kwa hiyo tumezidhibiti.
Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Naam, asante sana Juma Kapipi. Wafanyabiashara mkoani Ruvuma wanajipanga kufanikisha ama kunufaika na mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports utakaozikutanisha timu za Simba na Azam FC. Mawazo wa Mwijengo anakuja na taarifa hiyo.
Ni katikati ya manispaa ya Songea, bado mvutano unaendelea kwa mashabiki na wadau wa soka kutoka timu zote mbili kuelekea mchezo wa nusu fainali za FA ambazo zitakutanisha Azam na Simba hapa manispaa ya Songea katika uwanja wa Majimaji uliopo hapa hapa Songea.
Yaani hapa atake asitake mnyama lazima alale hapa. Kama mimi atake hapa, atake asitake mnyama analala kwa bao 2 bila. Hatake asitake mnyama lazima atalala.
Siku hiyo nitakuwa upande wa Azam na naomba Azam ishinde mpaka waingie na mapaka. Sasa huku Ruvuma huko hawatawezi kuingia na mapaka yale.
Mtawazuia?
Tutawazuia, lazima waripoti kwa mwenyekiti, na mwenyekiti wa hapa ni huyu unayemuona.
Ah, paka hamna. Wewe usiona mambo ya mikisoni, mambo ya chama nini, paka wa nini sasa?
Kama paka wanatupa mafanikio, na wao watafute mbwa wawape mafanikio. Yote kwa yote tutakutana Majimaji Stadium.
Manispaa ambazo zinazalisha vipaji mbalimbali, lakini hapa pamekuwa tofauti kidogo tunapomzungumzia Erasto Edward Nyoni, anatokea katika manispaa hii ya Songea, ambaye anasubiriwa kwa hamu kubwa sana kwa ajili ya kuja kutazamwa na ndugu zake hapa manispaa ya Songea. Lakini vile vile unapoziona nguvu kubwa sana anazozitumia Nchimbi pale Jangwani, anatokea ndani ya mkoa wa Ruvuma. Hapa tunakula chakula cha asilia na ndio maana unaweza ukatuona nguvu zipo za kutosha. Kutoka hapa mimi naitwa Mawazo Mwaijengo, Azam Sports, Songea.
Asante sana Mawazo Mwaijengo, kula chakula cha asilia. Hata sisi Dar es Salaam huku tuna chakula chetu.
Michuano ya UMITASHUMTA inayoendelea katika mkoani Mtwara kwa sasa inaingia katika hatua ya robo fainali baada ya kumalizika kwa mzunguko 5 wa makundi kwa michezo iliyoshiriki. Akizungumzia baadhi ya michezo ikiwemo netball na mpira wa miguu, msemaji wa UMITASHUMTA kitaifa John Mapepele amebainisha timu 16 zilizoingia hatua ya robo fainali. John Kasembe anakuja na hiyo taarifa.
Akizungumzia baadhi ya michezo hiyo ikiwemo netball na mpira wa miguu, msemaji wa UMITASHUMTA kitaifa John Mapepele amebainisha timu 16 kwa netball na mpira wa miguu zilizoingia robo fainali.
Naomba niwataarifu sasa hizo mechi ambazo kesho zitamenyana kwenye robo fainali kwa upande wa netball. Mechi ya kwanza itakuwa ni dhidi ya Mwanza na Morogoro. Mechi ya pili itakuwa ni baina ya Tanga na mkoa wa Songwe. Mechi ya tatu itakuwa ni Mara na Geita, wakati mechi ya nne wataenda Dar es Salaam pamoja na Kigoma. Mchezo wa soka sasa, timu ambazo zimequalify kwa ajili ya kuingia robo fainali ya kesho, kundi A ni mkoa wa Geita na Mtwara, lakini kwa kundi B ni Dar es Salaam na Rukwa, na kundi C ni Mara na Shinyanga, wakati kundi la D mkoa wa Tabora pamoja na Tanga.
Kwa upande wao, baadhi ya washiriki wa mpira wa netball wamebainisha changamoto zilizochangia kupoteza ushindi kwao, huku baadhi yao wameeleza siri ya ushindi walioupata.
Leo tumecheza Shinyanga na Rukwa na tumepata ushindi. Sisi Shinyanga ndo tumeshinda na tumeingia robo fainali. Tunamshukuru Mungu, tumecheza mechi vizuri.
Kosa la sisi kushindwa, tulikuwa hatufanyi mazoezi kwa bidii.
Changamoto kubwa mimi ambayo naweza nikaizungumzia ni watoto kutopata nafasi ya kucheza wakiwa kule shuleni. Unakuta ratiba zile za michezo hazifuatwi. Kwa hiyo muda mwingi viongozi hawa, mfano wakuu wa shule, wanapenda watoto wasome tu, wasome wasicheze. Kwa mwisho wa siku unakuta watoto hadi wanafika ngazi ya taifa wanakuwa sio wachezaji wazuri sana.
Michezo hii ya UMITASHUMTA inayofanyika kitaifa hapa mkoani Mtwara leo hii imefikia hatua za robo fainali inayotarajia kuanza rasmi hapo kesho. Kutoka mkoani Mtwara, naitwa John Kasembe wa Azam Sports.
Asante sana John Kasembe, na tuendelee kufuatilia michuano hii ya UMITASHUMTA ambapo kesho inaingia katika hatua ya robo fainali. Taarifa kamili unazipata hapa hapa ndani ya kituo chako bora kabisa cha Azam TV kupitia Azam Sports 1. Mimi jina langu naitwa Captain Michael Malue, sina la ziada hapa, nikutakie tu usiku mwema na maandalizi mema ya vipindi vingine vinavyoendelea. Tukutane kesho panapo majaliwa.